Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, unasema asante, kongole kwako wewe ambaye sasa umekaa mbele ya runinga na kuamua kufungulia ITV, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Hii ni kutokana na wewe pia mchango wako mkubwa sana kuweza kuangalia na kutoa maoni pindi tu vipindi vyetu vikiwa hewani. Mimi naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Majumati. Kama ilivyo ada, mara nyingi huwa napenda kwenda sehemu mbalimbali. Nia na madhumuni ni sisi kuzunguka maeneo tofauti tofauti kwenye mahoteli ama kwa watu binafsi kwa ajili ya kuchukua vile ambavyo wao wamevisomea darasani na kuviweka mezani ili viweze kuleta mabadiliko aidha kwenye biashara yako, lakini kama ni nyumbani basi kwenye familia yako. Mimi kwa siku hii ya leo niko Iringa, Iringa mji ambao uko milimani, umezungukwa na milima, mji ambao mara nyingi unatawaliwa na baridi, hali ya ubaridi baridi. Na hapa nimetua maeneo ya The Coffee Shop. Kama ilivyo ada, naamini kwenye kipindi cha kwanza uliona, lakini sasa hapa nimetua tena. Nikifika sehemu mara nyingi huwa napenda kuzungushia ukuta, tunaweka ukuta kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyozungushia ukuta kule Mererani kuhakikisha kwamba yale madini yetu ya Tanzanite hayaibiwi, na mimi nimeweka kambi hapa Iringa, siondoki. Na hapa niko jikoni sasa kwenye The Coffee Shop. Si kwamba wao ni wataalamu sana ama wataalamu zaidi wa kahawa peke yao, yaani kwenye kahawa kule ndio usiseme kahawa ambayo maziwa ya ngamia ndani yake na vitu vingine vingi zaidi, lakini sasa kumbe hata jikoni nao wako safi. Nimezama ndani. Kwa bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, hebu sogea kwanza hapa watazamaji wetu waweze kukuona. Nikiangalia jina lake anaitwa Ali Suleiman. Ali Suleiman ndio chef wetu hapa. Ali Suleiman. Mimi kwanza nashukuru kunialika tena hapa na kubaki hapa Iringa. Watazamaji wetu popote walipo duniani, unajua TV inatazamwa duniani. Na uzuri kwamba lolote mtazamaji, labda lolote chochote ambacho utahitaji labda baada ya kipindi hiki utawapigia simu wenyewe.
Duniani kote.
Namba zao za simu ziko ama zinaonekana kwenye runinga, utawapigia na kuambia ama kuwauliza lolote ambalo unataka. Niambie Ali Suleiman, leo jiko lenu hili la The Coffee Shop Iringa, tunatengeneza nini hapa?
The Coffee Shop Iringa. Tunatengeneza sweet and sour chicken and fried rice.
Kwa Kiswahili manake nini labda? Make sweet najua kuna utamu utamu humo ndani.
Kwa Kiswahili ni kwa sababu una utamu utamu na uchungu uchungu kidogo, ambao uchungu uchungu wenyewe unasababishwa na hii hapa chili yetu sauce. Ambao hiki ndio chakula.
Kwa hiyo hiki ndo chakula kinasindikizwa na nini?
Hiki kinasindikizwa na matunda, unapenda na tutatengeneza na ambao na huo wali ambao tutautengeneza ni wa fried rice. Ya, ambao wali wa mboga mboga.
Kwa hiyo wali wa mboga mboga ndio kisindikizio, wali wa mboga mboga.
Ya. Kisindikizio.
Mtazamaji usiondoke Iringa kwa Wahee. Unajua tena wanasema si Iringa. Bwana Iringa ni kweli kile kimboga chetu kipo kile.
Kimboga kipo.
Kile.
Kipo.
Lakini hapa hamna hapa.
Hapa hamna.
Sasa mkija hapa jamani, hapa kile kale kanyama ketu hapa hamna hapa. Hapa mambo ya kuku, mambo ya kahawa huko na vitu vingine. Kwa hiyo kuku ndio huyu bwana umesema.
Kuku ndio huyo.
Kuku ndio huyu hapa.
Yeah.
Ana hivi viungo vingine tungependa kujua.
Yeah.
Hivi ni nini? Mfano hivi hapa hivi.
Kama hivi hapa, hii ni honey.
Asali manake.
Asali ambayo maana yake hii ni oyster sauce ambayo ni Mama Sita ambayo ni hii hapa.
Mama Sita.
Mama Sita. Hii hapa ni Asas chili sauce. Ya homemade, Homemade ya nyumbani yani.
Asasi chili sauce. Ya nyumbani.
Yeah. Na hii ni olive oil ambayo ndo hii hapa tunaotumia.
Na hii mafuta yale ya mimea yale olive oil.
Mafuta yale ya mimea. Yeah.
Tunataka tujue hivi vitu, mimi hata ukiniambia naweza kuvisema.
Yeah.
Hii ni chop chop umekata Chop chop vitunguu, vitunguu maji manake.
Kitunguu chop chop, Kitunguu na carrot na hoho.
Karoti, pilipili hoho, alafu kuna korosho hapa.
Yeah.
Kwa nini tunaweka korosho?
Kuna korosho. Korosho tunaweka kwa sababu ya kiafya zaidi, kwa sababu korosho pia ni nzuri katika mwili wa binadamu. Yeah.
Na hivi vitu vyote mtazamaji vinapatikana hivi.
Inapatikana hapa hapa Iringa.
Iringa, hata wale ambao wanatazama kutoka sehemu mbalimbali wanavipata pia. Naamini mmezungukwa na magenge na masoko. Hii
Hii ni tomato ya red gold.
tomato.
Yeah.
Tomato. Alafu hapa kuna mchele ndio kisindikizio.
Kuna mchele ambao ndo tutaandaa kusindikizia.
Na kunaona kuna vitu vingine hapa nini?
Yeah. Hii ni ambayo ni kuku yetu ambayo ndio hapa tumeikata cubes cubes kwa ajili ya kutengeneza hiyo sweet and sour chicken. Yeah.
Nikajua kuku lote ile ndio wanalipika.
Hamna, ni kidogo tu ambayo tunatumia ni breast.
Sasa ile itatutosha mimi na timu yangu.
Inatosha, inatosha.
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 Maana mpiga picha wangu Daudi Pangaya anakula kweli kweli.
Sawa.
Itatosha.
Inatosha kwa sababu hapa hauli kumaliza.
Unakula kushiba.
Ndio kushiba.
Okay.
Yeah.
Alafu tunarudi hapa,
Yeah. Hii ni ambayo ni carrot na pilipili hoho, kitunguu, na hii hapa ndo ile chili ambayo ndo hii hapa tunaotengenezea. Hii kwa hapa Iringa wanaita mwendo kasi kwa sababu inawasha sana.
Kwa nini?
Kwa kinachowasha sana ni mwendo kasi.
Ni mwendo kasi.
Hii umesema ni unga ngano eh?
Huo ni unga ngano.
Haya.
Haya ndo matunda yake ambayo unaweza ukasivu nao kwa ajili ya afya kabisa zaidi ya kwa ajili ya mwili wa binadamu.
Yanaliwa?
Hii ni rosemary, yeye inaliwa.
Inaliwa?
Yeah.
Kama ile miti ya Krismasi ile. Inaliwa. Na hii?
Inaliwa. Na hii ni celery. Kwa ajili ya ukishamaliza kukitengeneza kwa ajili ya decorate, kugarnish.
Celery. Hii tunda gani?
Ili kuonekana hii strawberry.
Strawberry.
Yeah.
Na ile parachichi.
Na hii parachichi.
Okay. Mtazamaji, wanasema usimfukuze kuku mweusi gizani, inawezekana usimpate, ama usimchokoze mweu wakati unaishi kwenye nyumba ya kioo. Mimi nataka nitoke pembeni nimwache chef wetu hapa Ali Sulaimani akiwa na msaidizi wetu hapa Sweet Aule. Hawa wako jikoni, nimewakuta kwenye idara hii. Kule mbele ni kahawa zaidi, huku jikoni ndio nimewakuta hawa Sweet Aule na Ali Suleiman. Bwana, mimi nawaacha hapa. Mimi nakaa pembeni nijifunze kama watazamaji wetu. Usiondoke kwenye runinga yako, tuone vitu vya Iringa. Wanasema tembea uonje ladha ya chakula cha jirani ama cha mwenzako, si kukaa na kuamini kile chako ni bora zaidi. Tuko Iringa, mimi na timu yangu.
Hatua yetu ya kwanza ya kutengeneza hiki chakula chetu cha sweet and sour chicken, tunaanza kama hivyo ifuatavyo. Unachukua unga ngano, unachanganya kwenye hizi chicken ambazo tumezikata cubes cubes. Ukishaweka unga kwenye hizi crispy zetu chicken, kwa sababu ili iwe crispy ziwe ngumu, kwa sababu hizi tunazifry kwenye mafuta ambayo tutatumia kwenye deep fry yetu ambayo ndio hii hapa pembeni. Kwa hiyo ukishachanganya na unga unaweka kwenye hii hapa beta ambayo tuliotengeneza unga ngano pamoja na yai. Unaweza ukaweka tu hata yai, kwa sababu kama upendi mayai, kuna watu wengine hawapendi mayai kwa sababu wana allergy nayo. Unaweza tukatumia unga ngano na maji. Kwa unazichanganya kama hivyo, ukishazichanganya tunakuja sasa huku kwenye deep fryer yetu kwa ajili ya kuweka ziwe crispy. Na hapa unapoweka moto unaweza ukakadiria tu iwe 140, kwa sababu hizi za deep fryer za electronic zinakuwa na temperature ambayo unaweza ukaiseti. Kwa moto hazitakiwi ziwe mkali sana kipindi unaweka, ziwe zinaiva taratibu taratibu. Na kipindi unaweka unabidi unakuwa unazifanya fanya hivi ili zisiwe zinashikana, kwa sababu ukiziacha zitakuwa zitashikana. Na huku nikiacha zikiwa zinaendelea kuiva taratibu taratibu, huku tunaanza kutengeneza fried rice ambao ndio kisindikizo chake kitakuwa ndio hii hapa sweet and sour chicken. Kwa hiyo ikiwa huku inaendelea kuiva taratibu taratibu na tumeseti moto wetu, unaanza kutengeneza iko kisindikio chake ambacho kinaitwa fried rice, ambao ni wali wa mboga mboga kwa Kiswahili. Unawasha hatua ya kwanza, unaweza ukawasha jiko. Kwa hiyo huku naendelea nawasha jiko langu. Unapowasha jiko moto sio mkali sana, uwe wa kidogo, uwe unawaka slow slow kwa ajili ya kuchanganya mambo. Naanza kuweka mafuta yetu ya olive oil ambayo yanatokana na matunda, sio mengi sana, kidogo tu. Nasubiri kama dakika moja hivi ili mafuta yangu yaanze kupata moto. Sasa hapo mafuta yangu yako tayari, yashapata moto kidogo ambayo standard ninayotaka mimi. Naanza kuweka vitunguu. Ukiona moto mkali unapunguza kidogo. Ya pili unachukua carrot. Tena punguza moto kidogo ukiona mkali. Unachukua tena ambayo hizi ni hoho, unaweka.
Changanya kidogo zisiungue, yani ziwe size ya kati. Unachanganya. Nyingine inayofuata nachukua ambayo ni hii hapa oyster sauce yetu ambayo ni Mama Sita. Unaweka kwanza kidogo. Ukiona imeshachanganyika kidogo, sasa Mama Sita itakiwa iive sana, ikiiva sana inaungua. Nachukua wali wangu ambao nilishauandaa tayari, nauchanganya pamoja. Ukiona moto mkali unapunguza kidogo, huku unaendelea. Ukishachanganyikana wali wangu na mboga mboga kidogo, naongeza tena Mama Sita. Na hapo unaweza ukapika hiki chakula kwa huu moto kama kwenye dakika 5 hivi au 6, moto kwa mdogo mdogo ili wali usinasie kwenye hii pani. Hapa kipindi nasubiria ili niangalie vitu vyangu vingine ambavyo nimeweka kwenye deep fryer, zile crispy chicken. Wali hapa nitausubiria kidogo na upunguzia moto ili usiungue, uendelee kuiva kidogo. Nitauacha kama dakika 3 hivi afu nitautoa kwa moto mdogo mdogo. Ni rahisi sana, hata nyumbani unaweza ukatengeneza. Kwa huku nishaangalia hapa kwenye deep fryer, crispy chicken zangu ziko tayari kama mnavyoziona hivyo watazamaji, kwa ajili ya kuitengenezea sasa iwe crispy chicken. Chicken zangu hapa crispy ambazo zishakuwa tayari, unaweza kuzamisha, unaweka kwenye sahani. Huko kipindi hiko wali wangu unaendelea kuiva, nachukua pani nyingine naiwashia moto. Moto pia uwe mdogo mdogo sana kwa sababu hii oyster sauce inawahi kuungua. Nachukua hiyo mafuta yangu yale ya matunda ya olive oil naweka, nachukua na tomato red gold naweka. Huku ukiona moto umepungua unaongeza kidogo kidogo. Nikishaweka tomato yangu nakuja tena naweka oyster sauce. Oyster sauce unaweza kuweka mwenyewe unavyotaka, lakini ikizidi sana itakuwa hii sauce inazidi, itakuwa oyster sauce sana inasikika, inakuwa hivi tena sweet and sour. Napunguza tena moto kidogo, nachukua ambayo honey yetu hii naweka. Usiweke nyingi sana, maana ukiweka nyingi itasikika, taste pia itabadilisha, itakuwa asali tupu. Baada hapo nachukua tena ambayo ni chili, pilipili naweka kidogo ili kuleta ule ambao ndio inabeba ile jina sweet and sour chicken. Nachukua na crispy zangu chicken ambazo tulizifry kule, nazichanganya kwa pamoja. Hatua inayofuata ya mwisho ambayo ndio nitamalizia na hizi korosho zangu, nitazichanganya pamoja.
Hizi hazitakiwi zikae kwenye moto sana, na moto usiwe mkali, na kwa moto uwe wa standard. Kwa sababu hizi chicken ni crispy, zikipata moto na hii sauce zinakuwa ile gamba inajivua kwenye chicken, inatoa ile ambayo tuliotengenezea ule unga ngano. Kwa hiyo hapa ni tayari. Lazima jiko langu.
Mtazamaji, tunaelekea ukingoni. Kama tuko kwenye mpira wa mguu, mchezo ambao mimi naupenda sana ama nauhusudu ni zile dakika za nyongeza. Dakika 90 zimeshafika na hakuna muda wa nyongeza. Refari ananyosha kibao cha dakika 3, alafu ndio ile dakika ya pili sekunde 40 timu inapata goli. Tuambie ndugu yangu. Dakika za mwisho. Hebu lete mpira ngomani hapa.
Dakika za mwisho mchezo tunamalizia.
Tumalizie hapa.
Tunamalizia.
Tuko Iringa mtazamaji, The Coffee Shop. Kama ilivyo ada, za Manjumati nimetembelea huku.
Wali wetu ishakuwa tayari. Tunamaliza.
Huo ndio ule wali maua huo.
Ndio wali maua.
Na kweli inaonekana maua maua hasa. Pakua vizuri bwana, tutaka kumwagika so mimi napenda sana wali maua. Ukimwagika maana unaupunguza huo.
Unakandamiza kidogo hivi.
Wali maua.
Wali maua.
Alafu tunauweka wapi bwana? Au una haraka sana?
Huo tunaweka kwenye hii sahani yetu.
Tunafanya hivi.
Unafunika.
Na ukiwa sio kazi yako bwana hii, haya hivi.
Sweet and sour zetu chicken.
Na zinaonyesha tamtam kweli yani.
Ingia na korosho zetu juu hapo.
Yaani ukiwa unakula unazisikia unazitafuna na korosho.
Unasikia? Korosho. Wengine hawajui kama korosho zinapikwa, lakini Iringa korosho zinapikwa.
Kwa hiyo maana yake korosho zina matumizi mengi.
Zina matumizi mengi. Kisha kwa hapo tunaanza sasa ile kugarnish chakula chetu ili kipendeze.
Kuganishi mtazamaji ni kukiremba ama kukivutishisha, yani Kiswahili changu mimi hicho.
Kilemba.
Unakifanya kivutie zaidi. Zaidi unakivutitisha na unakiremba.
Hizi ni pot milk. Tunaweza tukapamba tu hapa ili kiwe kinavutia. Unajua chakula kikivutia kinakuwa pia na utamu na unaongezeka wa extra.
Ni kweli, na mimi huwa napingana sana na watu ambao wanasema mgonjwa apende kula.
Mgonjwa apende kula.
Mgonjwa apende kula chakula kibaya na chakula ambacho hakivutii. Sasa piga hesabu, chakula umekiremba namna hii kinavutia, mgonjwa gani atakataa kula?
Yakivutia. Kinavutia.
Tena anaweza kuambia niongeze.
Hawezi kukataa.
Uongo ndugu yangu?
Niongeze, ni kweli. Kwa hapa chakula chetu kiko tayari.
Kiko tayari.
Sweet and sour chicken and fried rice.
Mtazamaji, basi kama alivyosema chef wetu hapa Ali Suleimani kutoka The Coffee Shop Iringa.
Ali Suleiman. Fish shop.
Tumezoea kuona labda mzee wa Manjumati niko Dar es Salaam, labda nikienda kule Dodoma naenda New Dodoma Hoteli, nikienda kule Singida naenda Singidani kule ama Mtwara kule Tiffany Hoteli, nazunguka sehemu mbalimbali labda kwa wapishi wetu wale mahiri huwa mara nyingi nakwenda, lakini leo nimekuja hapa Iringa, na nikija sehemu kama kawaida huwa mara nyingi huwa sipendi kuondoka, na mimi hapa siondoki bwana.
Sawa.
Nimeweka kambi, hali ya hewa hapa kidogo inavutia, uongo?
Na yeye sawa.
Na chakula kama hiki safi kabisa. Labda unaambia nini watazamaji wetu kabla hatujafunga kipindi?
Watazamaji wetu wanaangalia kama waliokuwepo Iringa waje kwa wingi The Coffee Shop, kuna vitu vitamu zaidi ya hiki. Kwa hiyo wakija watapata vyakula vyenye afya, chakula kisafi, everything anapata.
Naona bwana, everything unapata hapa mtaalamu wetu, everything unapata hapa kutoka Iringa, akasema everything, hakuna tatizo lolote.
Unapata. Everything.
Basi mimi namshukuru sana pia msaidizi hapa alikuwa Switi Aule, na ndugu yangu mimi nakushukuru sana.
Ule.
Mimi nabaki hapa siondoki.
Sawa.
Sasa hiki sijui ni wapi watazamaji ama nisepe nacho. Watazamaji si wa Iringa tu, hata wa Dar es Salaam mkija hapa njooni, hata wa mikoa mingine Songea, Njombe ni karibu, Mbeya njooni hapa, Morogoro pia ni karibu, Iringa njooni pia. Haya bwana, wapi hiki cha kwao? Mimi inatosha bwana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.